Nini ulichagua muziki wa gospel na si muziki mwingine wowote? Ni kwamba umetokea kwenye familia ya dini sana au?
Nimetokea kwenye familia ya dini, lakini sio ya dini sana. Ni ya dini lakini sio ya dini sana. Namaanisha kwamba nilipotoka wote walikuwa hawajaokoka, lakini baada ya mimi kutoka kuokoka na wao wakaokoka. Kwa hiyo it means kwamba ni yale makuzi tu kwamba tulipokuwa kampani yetu, kampani yangu mimi, wengi walikuwa wameokoka. Kwa hiyo nilikuwa naona maisha yao ya wokovu yalikuwa yananipendeza. Yeah, mimi ni Mroma lakini nasali makanisa ya kiroho.
Kwa hiyo umekuwa katika misingi ya kidini na ndio maana ukawa muziki wa gospel.
Yes.
Na nyimbo zako pia huimbi kwa style ile ya Kiroma ya nota, sio?
Hapana, si style hiyo.
Unaimba ile ya kikanisa ya kiroho, sio?
Naimba ya kiroho. Ya, na ninalenga sana watu wa design kama zangu kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana muziki wa dunia wa kawaida. Sasa baadhi ya nyimbo ambazo zilikuwa zinapiga kwa mitindo ya kidunia lakini ya kiroho, nilikuwa napata time ya kuzisikiliza. Automatically nilikuwa napata huduma kupitia hizo nyimbo. Nikaona kumbe inawezekana watu wengi wakapata huduma kwa kupitia nyimbo za design hiyo.
Kwa hiyo Roma saizi huendi kabisa?
Hapana. Naenda.
Unaenda siku moja moja?
Yeah. Kwa sababu nimepata sacrament zote.
Kipaimara nini?
Kipaimara, komunio, batizo. Lakini nimebatizwa pia kwenye maji marefu.
Kila kitu. Tazama hii EP yako ya Moyo wa Shukurani. Maudhui yake hasa ni yapi? Ni nyimbo zote za shukurani?
EP inaitwa Moyo wa Sadaka.
Moyo wa Sadaka.
Maudhui yake makubwa ilikuwa ni kushukuru na kutoa kitu pasipo kujali litani. Nyimbo hizo sita nimetumia effort kubwa kwa sababu ya kushukuru kwa jinsi ambavyo nilipokelewa kwenye nyimbo ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Umwema Jehova. Na nyimbo ya pili ambayo ilikuwa inaitwa Yule wa Leo. Nilipokelewa vizuri wakati ndo kwa mara ya kwanza naingia kwenye industry ya gospel, lakini watu walinipokea kama ni msanii wa muda mrefu. Kwa hiyo nikasema sina cha kushukuru kwa sababu mimi huduma yangu ni uimbaji, nitaandaa EP kwa ajili ya kushukuru kama sadaka kwao. Ndio maana nikasema ni moyo wa sadaka. Ya kwamba si kuanzia mwanzo from the scratch naanzisha hii EP mpaka sasa hivi sijamfuata mdau yoyote, sijapiga audio yoyote wala sijaomba mtu yoyote. Ni nguvu zangu mimi ambazo nimezipata kutoka kwenye Yule wa Leo na Umwema Jehova kuhakikisha kwamba hii EP inakamilika kama sadaka kwa wale walionipokea au kwa watu wa Mungu.
Wasanii wenzio ambao tayari wameshatangulia, waimbaji wazuri tu wa gospel ambao wanafanya vyema pia, labda kuna yoyote aliwahi kukuvutia kuona kwamba anachokifanya huyu natamani kufanya ama nifike zaidi yake?
Na kwenye industry ya gospel wako waimbaji wengi wazuri ambao kwa ujumla wao wanatuvutia, lakini kwa hivi sasa kuna kama wakina Paul Clement, wakina Joel Lwaga na wengine wengi wanatuinspire, wanatuonyesha jinsi gani ambavyo huduma yao inapenya na inabadili watu wengi sana. Hilo swala linatufanya sasa na sisi tu, au mimi kama Kamala the Gospel ni jitahidi kwa namna fulani kuweka effort kubwa ili nifike zile level, na ikiwezekana Mungu akinisaidia nifike hata nipite level ambazo wako nazo wao sasa hivi.
Ni nani kati yao ambao unatamani sana kufanya naye kazi pamoja?
Kama nilivyosema wengi wanatuinspire. Hivyo hivyo pia wengi tunatamani sana kufanya nao kazi, lakini kwa kwanza kwa natamani sana kufanya kazi na mtu kama Paul Clement. Natamani sana kufanya nao kazi.
Kwa nini Paul Clement?
Kwa sababu ni mtu ambaye nyimbo zake nazifuatilia sana na ni mtu mwenye ushawishi mkubwa kwenye ulimwengu wa gospel. Ukizungumzia gospel, amekuwa na ushawishi mkubwa sana kwa waimbaji wenzie, lakini pia hata kwa Wakristo kwa ujumla.
Kwa nini yatapita? Ulipitia kitu gani?
Hii ni nyimbo ambayo nilikuwa nazungumzia mambo baadhi ambayo ni changamoto zinazoweza kumkuta mtu yoyote kwenye maisha ya kawaida. Huwa sio vitu ambavyo vinadumu kwenye maisha. Ya, maisha yana ups and down, na unapopita kwenye changamoto kuna daraja ambalo kiroho tunaamini kwamba Mungu anakuwa amekuandalia. Yeah.
Kwa hiyo sio kwamba ni kitu ambacho kilikukuta wewe, lakini uliimba tu kwa maisha ya kila mtu kwa ujumla, sivyo?
Kwa kiwango fulani kuna maisha niliwahi kuyapitia ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Niliona ni giza mbele sioni, lakini nilipata wasaa wa kupata watu ambao waliweza kunishauri na kunipa moyo kwamba lazima utapita tu.
Kilikuwaje?
Ni story ndefu sana, lakini namshukuru Mungu.
Tufupishie tu kidogo.
Ni changamoto za maisha kwa ujumla katika kukua mpaka hapa tumefika, kumtumikia Mungu kwa roho na kweli. Yeah.
Kwa wakati unamtumikia Mungu kwa roho na kweli ndo ulipata changamoto.
Yeah.
Changamoto gani wakati tunasema kumtumikia Mungu kuna raha bwana?
Yeah, ni kweli, ni kweli. Lakini unapomtumikia Mungu huwa shetani anajiinua kutaka kukurudisha nyuma kwa vitu baadhi.
Kwa shetani alijiinuaje kwenye historia yako ya kumtumikia Mungu Kamala?
Ni katika huduma kuna kurudishwa nyuma, kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unavijaribu lakini haviendi vile ambavyo vinakwenda, na bado watu wakaendelea kukupiga vita na vitu kama hivyo.
Kwa mfano vita gani umewahi kupigwa?
Vita ni ngumu kunielewa, yani ni unajua ni vitu vingi sana.
Najua kwenye ulimwengu wa kimwili ni ngumu sana kukuelewa, ndio maana kidogo natamani mimi na anayetusikiliza walau apate mwanga, sio?
Yeah. Yeah. Na unapokuwa kwenye huduma, hasa hizi huduma za kiroho, kupitia uimbaji ni injili inaenda kwa watu. Kwa kuna watu wengi sana unawabadili, lakini unapowabadili wale watu ni kwamba walikuwa mateka kwenye ulimwengu fulani. Ule ulimwengu hauwezi kufurahi automatically. Ni lazima waangalie namna ambavyo ile vita itakuja kwako, kwa sababu wewe ndio umekuwa mshawishi, yani wewe umekuwa ni mtu.
Kabisa.